Mbaya, Biblia haijanipa roho ya uoga, imenipa roho ya ujasiri. Ninao majina ya watu 13 hapa ambao hawa siku ya Ijumaa ya wiki hii nitataka waende wenyewe Central wakamwone Kamishna Sirro na vifaa vyao. Bora kwanza, kama wewe unazo bidhaa, wewe ndio unayefyatua copies. Kama wewe unazo mashine za kubani CD, unafahamu kabisa hujafata utaratibu, na kutaka kuanzia sasa, kuanzia dakika hii, jamani, sijawahi kujikwaa. Kuanzia dakika hii uwe tayari umeshajua utaratibu unaopaswa kufuata. La pili, kwa wale ndugu zangu ambao jana nimewaona kwenye TV moja mkilalamika ya kwamba mmezuiwa kufanya biashara, mtu yoyote anayefanya biashara haramu hapaswi hata kuonekana kwenye TV yoyote ile. Mama yangu hapa ameonyesha utaratibu. Ziko taratibu kwa wote wanaozungusha CD mikononi. Ninawataka kuanzia sasa, na nitatoa dakika 2, mama yangu ataonyesha wapi mnapata vitambulisho hivi. Kuanzia sasa, atakayetembea barabarani na CD lazima awe na vitambulisho hivi, vitambulisho vinavyoonyesha madaraja, kuanzia wewe uliyebeba CD moja mpaka wewe unayebeba CD 1000. Haya ndiyo madaraja yaliyopangwa kwa mujibu wa taratibu. Makonda hajaja na utaratibu wake, nimekuja kutimiza torati, sio kuitengua. Kwa wewe uliyekuwa unapiga kelele jana, bado serikali ya Magufuli inakupenda, inachotaka ufate utaratibu. Jambo la tatu, kwa ndugu zangu wote wanaofanya biashara ya CD za nje, wote, hakuna anayewakataza. Tunataka mfanye, tena mfanye kwa bidii, lakini bidii yenu ya biashara ifanane na bidii ya kutii sheria bila shuruti. Kwa wewe unayefanya hiyo biashara, ninakutaka iwe ni wimbo, iwe ni DVD yenye movie moja, tuletee mkataba wako kati ya wewe na huyo unayemfanyia biashara. Kama una series ya Jack Bauer 24, tupatie mkataba wa wewe na kampuni iliyoproduce hiyo series ya Jack Bauer. Kama una ya Denzel Washington, tupatie mkataba wako. La pili, tupelekee kwenye baraza ya filamu kama wasanii wengine wanavyofuata taratibu. Ukalipe muda wa kuhariri, wapitie waone maadili ya hiyo movie yenyewe, maadili ya huo wimbo wenyewe. Utalipa kwa mujibu wa taratibu na watakupa kibali, TRA watachukua kodi yao na utauza bila shida. Kama huwezi kufanya hiyo biashara, kama unaona vigumu kupata huo mkataba, chukua mikataba ya wazawa, tengeneza movie na wazawa, uza movie za wazawa basi. Ndugu yangu Idi Ijumaa, ndugu yangu Nasra Ijumaa, ndugu yangu Ashkei Ijumaa na Mtunzi, hawa watu 13 Ni wakubwa na wanafahamiana na wana mitambo yao. Ninataka wenyewe bila kusukumwa na mtu, na kwa mtu anayejiamini, sisi tukikuita wewe njoo tuonyeshe namna unavyofanya taratibu zako kwa mujibu wa sheria. Kama huwezi, siku ya Jumatatu tutakutafuta wenyewe na tusilaumiane. Nimesema watu wenye kompyuta wahakikishe, wasikizane. Watu wenye kompyuta wahakikishe wana mikataba ya biashara wanayoifanya na watu wenye kazi zao. Kila mmoja agawane aka kasungula. Lakini pia wale wote wanaouza CD barabarani, wala hata hamna shida. Mnachopaswa ni kuhakikisha mmepata vitambulisho, mtambulike, ili tujue na hiyo bidhaa mnayoiuza kama ina stika ya TRA.
Je, ungejisikiaje kama ungeweza kufikia maelfu ya watu moja kwa moja kwenye simu zao kuhusu huduma za bidhaa zako? Kama ndiyo, SMS Mtandao ni mfumo wa kisasa unaokuwezesha kutuma maelfu ya jumbe za simu kwa muda mfupi. Fungua akaunti yako sasa. SMS Mtandao, popote wakati wote.